Harusi ya Juma Jux pamoja na Priscilla imekamilika hivyo, na tulikuwa tunaisubiri kwa hamu, na mwisho wa siku tumeweza kushuhudia na kutazama nini ambacho kimeweza kutokea kwenye harusi. Mengi na mengi yamezungumziwa, mengi na mengi yamefanyika kwenye hii hapa harusi ya JP 2025, lakini kikubwa zaidi ambayo kimenifanya nije hapa ndugu yangu bana, ni baada ya kukutana na hizi comment nyingi sana zikimuhusisha Diamond Platnumz, vazi alilolivaa. Of course ameondoka na vazi fulani hivi kama unavyolitazama hapo kwenye video bana, kuanzia juu mpaka chini ni full white kabisa, nguo nyeupe zote. Hapo juu kajitupia si niite kimtandio, si niite kama kitambaa fulani hivi. Ni namna fashion ambavyo zinatakiwa zifanyike, umeona kwenye mambo ya fashion, hivyo ndio ambavyo Diamond yeye aliplani kuvaa au fashionist wake alitamania Diamond aweze kuvaa kwenye harusi ya Juma pamoja na Priscilla mke wake kutoka Nigeria. Umeona? Sasa baada ya hilo vazi bana full white la Diamond Platnumz, of course comment zimekuwa ni nyingi zaidi mpaka sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Bana, wengi wakisema kama mbona Diamond amevaa kama shela fulani hivi. Umeona? Ukitazama hapo yani kile kidude ambacho amekiweka kichwani huko kina vitobotobo hivi kama shela hizi za dada zetu hao wanaenda kufunga ndoa na nini. So mimi nikaona nije hapa ndugu yangu, hebu tuzungumzie sote kwa pamoja, kwa sababu nilihakikisha na nilikutaarifu mapema kabisa kwamba kila kitakachoendelea kwenye hii hapa harusi ya Juma pamoja na Priscilla takusogezea kila taarifa ambayo inaendelea. Bana, mimi nimedondoka na hii hapa. Watu wengi wanasema kwenye comment bana, baada ya hizi picha kuanza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii especially pale Instagram bana, wanasema mbona kama Mondi kavaa shela, yani kama mkubwa akapiga zake shera, nini shida? Labda ndo fashion yenyewe. Mimi Mvuvi wa Burudani pia sifahamu. Unaweza ukaniachia comment yako kwenye comment section bana, ukaniambia ni kweli Mondi kapiga shera kama ambavyo raia wengi huko bana Instagram wanasema bana Mondi kapiga shera, kwa sababu kuna wana pia wamehusisha bana moja kati ya mtangazaji wa Wasafi Media pale Mchaga OG pia kwenye hii harusi ya JP 2025 bana, naye kavaa vazi fulani hivi kama gauni. So wakaanza vipi bosi kavaa shera, mfanyakazi kavaa gauni, which is which? Kila mmoja haelewi wapi atembelee. Lakini hizo zote mi naamini ni fashion, ni ulimwengu wa fashion. In case kama haufuatilii fashion vizuri, sidhani kama utakuwa unawaelewa hawa wana wawili, namzungumzia Mchaga OG pamoja na Diamond Platnumz bana, kwenye shughuli hii ya Juma pamoja na Priscilla kuvaa mavazi fulani hivi tofauti kabisa. Niambie hapo wewe ulivyotazama hili vazi la Diamond Platnumz, unadhani ni shera au ni vazi tu la kawaida? Dondoka hapo chini kwenye comment section. Bana, anaitwa Mvuvi wa Burudani, Mr. Code 133 Money himself. Yeah, don't forget to subscribe, like, comment and share to everybody.